Lengo kuu la maonesho haya ya kitaifa ni kuimarisha mitandao ya kibiashara, kufahamiana, kujengeana uzoefu pamoja na kuimarisha masoko ya bidhaa za sanaa ndani pamoja na nje ya nchi. Wadau watakaoshiriki katika maonesho haya ni wasanii na wabunifu kutoka maeneo ya filamu, muziki, sanaa za maonesho, lugha na fasihi pamoja na sanaa ya ufundi. Vilevile pia wadau hawa watatoka katika nchi mbalimbali katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ambazo ni Kenya, Kongo, Burundi pamoja na Uganda. Pia kutakuwa na wajasiriamali katika sekta zote za uchumi, taasisi zinazojishughulisha na utamaduni na sanaa, taasisi za fedha zikiongozwa na benki ya CRDB. Vilevile pia tutakuwa na kampuni za bima na washirika wa maendeleo.
Ndani ya benki ya CRDB tumeweka mifumo na taratibu nzuri za kuhakikisha kwamba zile shughuli wanazozifanya zinaweza kufanyika vizuri kupitia mitandao ya kibenki. CRDB Benki tunajisikia fahari kubwa sana kushiriki katika haya maonyesho, na tutakuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama mkurugenzi alivyoongelea, na tunawakaribisha sana wasanii waje waone huduma za benki ya CRDB, lakini tuko nao kwa ajili ya kuwawezesha.
Tupo hapa kwa ajili ya kuwaomba wadau wetu wote, watu wa filamu, watu wa music, watu wa sanaa za maonyesho, watu wa sanaa za ufundi na wananchi mbalimbali wajitokeze siku hiyo. Kwa lengo ni kwamba matamasha hayo yanajenga kwanza watu uwezo. Kuna empowerment kubwa, kuna building pale capacity, lakini pia kuna business inafanyika. Tumeona mataifa mengi makubwa yatakuwepo hapa East Africa yametajwa. Maana yake tukiwa pale moja kwa moja tunatengeneza network, tunatengeneza connection ambazo zinatusaidia kuweza kusogea mbele zaidi. Lakini kutakuwa na taasisi pale ambazo taasisi hizi zitakuwa zinatoa huduma za kiafya, lakini pia zinajengea uwezo na urasimishaji wa watu. Kwa hiyo mimi niwaombe wadau wote wajitokeze kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30. Uzuri wake ni bure, hakuna kiingilio cha aina yoyote. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba ya Shirikisho la Filamu Tanzania, lakini mashirikisho mengine yajitokeze na wadau mbalimbali ili tuweze kufanya jambo hili, na kama vile tulivyokubaliana, hiyo ni jambo la kimkakati kwa sababu hili ndio mwanzo, lakini tunaendelea na matamasha mengi. Kwa kupitia eneo hili la leo, niwashukuru wote na niwakaribishe.
Nawapa wosia mkubwa sana wasanii wote ili waweze kushiriki maonyesho haya ambayo yanategemea kufanyika mwezi huu wa Aprili, waweze kuongeza wigo mkubwa katika shughuli zao za sanaa, kuweza kuibua masoko makubwa, kwa sababu kama ambavyo wamesikia kuna ushiriki wa mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki, waweze kupata masoko mapya, lakini pia waweze kujipatia ubunifu mpya na kuweza kuongeza masoko.